Ndivyo ambavyo wale ambao hawatawahi rudi tena kwa maisha yako. Ndivyo ndivyo ambavyo hawatawahi rudi tena kwa maisha yako. Umbali ule umewapeleka, ndivyo ndivyo utarudi na nakataa kwa nchi yako.
Amen.
Umbali ule umekataa, ndivyo ndivyo ambavyo hata watawahi kuja tena kwa yako.
Nani? Nataka mkojua?
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wakojua?
Jambo la pili, ndivyo ndivyo hawatawahi kurudi tena.
We, Asma. Asma.
Ndivyo ndivyo hawatawahi kuja tena. Umbali uliowapeleka, umbali ulioenda nao, ndivyo ndivyo hawatawahi rudi. Maana wakiona kile umewafanya, maana wakiona kile umewafanya, wanapeleka habari ya kwamba hawakuwezi, wanapeleka habari ya kwamba hawawezani na wewe, ya kwamba hawawezani na wewe.
Joshua. We Joshua. Joshua.
Ndivyo ndivyo hawatawahi rudi kwa maisha yako, hawatawahi rudi kwa kazi zako, hawatawahi rudi kwa ndoa yako, hawatawahi rudi kwa biashara zako, katika jina la Yesu.
Asma. Nani ule nani anaitwaje? Gloria. Gloria ataka kwenda chooni pale hakuna maji. Kwani maji siku hizi hakuna?
Hawatawahi rudi kwa huduma yako. Ndivyo ndivyo Bwana amewasababisha ya kwamba hawatakufikia tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Eh. Sasa fadhali aende huko nyumbani. Ama nyinyi mkitaka kwenda chooni mwenda wapi sasa hivi?
Sasa ninataka turudi ndani sasa, kama umewapeleka umbali ule Bwana amekusaidia, kama umewapeleka umbali ule Bwana amekusaidia, sasa rudi nayo.
Hata sasa hiyo ni mambo gani? Huyu mtoto nasikia pale ataka kuingia chooni lakini maji hakuna pale ndani. Yule pale chooni pale.
Njoo tumshukuru Bwana, njoo tumshukuru Bwana, njoo tumshukuru huyu Mungu kwa ajili ya kazi kubwa ambayo ameitenda siku ya leo. Ninataka nikwambie hilo jambo si la kawaida. Maadui zako watakutafuta.